Tueleze kwa sababu ameshindwa kudhibiti nchi. Sisi tuko tayari. Nyinyi wana Marigat, muko kwa NASA ama muko kwa Jubilee?
Kwingineko, imethibitishwa kwamba watoto watatu wa mwaniaji wa uwakilishi wodi ya Kapsoya kaunti ya Uasin Gishu James Ratemo walinyongwa kabla ya kutupwa kwenye mto Nzoia walikopatikana wakiwa wamefariki. Akithibitisha kisa hicho baada ya miili ya watoto hao kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, Daktari Kibet Keitany amesema upasuaji umedhihirisha kuwepo kwa majeraha kwenye shingo za watoto hao na kwamba huenda waliuliwa kabla ya miili yao kutupwa mtoni. Hata hivyo, msemaji wa familia ya Ratemo, wakili Charles Nyamweya, amesema siku ya mazishi iliyokuwa imepangwa kufanyika Jumatatu ijayo huenda ikabadilika kwa kuwa familia inasubiri kibali cha mazishi kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo.
Mortem so far has been concluded, and the doctor's findings were that the three victims were actually strangled before they were thrown into the river. But these were findings that were based from what was found in the chests, because the bodies were